Naitwa Alfred Mtengwa Manyanda, ni mwanafunzi wa chuo cha kilimo Ukiriguru. Sisi katika chuo chetu tunajifunza uzalishaji wa mazao mbalimbali, mazao ya nafaka pamoja na mazao ya bustani. Katika mazao ya bustani Ukiriguru tumezalisha mazao kama matikiti kama mnavyoyaona hapa. Haya ndio matikiti yetu ambayo tumeyazalisha katika chuo chetu cha kilimo Ukiriguru. Sasa kwa mtu ambaye anahitaji kufanya biashara au business inayohusiana na zao la tikiti, kuna mambo muhimu ambayo anapaswa kuyafuata. Tikiti ni zao la muda mfupi, ni zao ambalo linachukua miezi 2 na wiki 2. Linachukua takriban siku 75 toka siku ya kupanda mpaka siku utakayovuna. Na katika zao letu la tikiti ni zao ambalo huwa linakuwa kwa matukio. Tukio la kwanza kabisa ni tukio la kupanda. Wakati wa kupanda tikiti inapaswa yote ndani ya siku 5 hadi 7. Pia tukio la pili ni tukio la maua. Maua ya tikiti yanapaswa yatoke ndani ya siku 21. Zikitoka nje ya hizo siku, maana yake hauwezi kufanya vizuri. Pia tikiti huwa inatoa matunda katika wiki ya 4. Wiki ya 4 ndio siku ambapo unakuta matunda yanaanza kutoka. Sasa katika hayo matukio matatu muhimu, kuna mahitaji ambayo unakuta tikiti inahitaji. Kwanza kabisa, tikiti inahitaji madini. Madini ambayo yanahitajika katika uzalishaji wa matikiti huwa tunaanza kuangalia toka pale unapoipanda. Wakati unapoipanda tikiti huwa inahitaji madini makuu matatu, ikiwa na maana ya virutubisho muhimu ambavyo vinahitajika katika hicho kipindi. Madini yanayohitajika katika hicho kipindi, tunahitaji madini ya phosphorus kwa ajili ya mizizi, tunahitaji potassium kwa ajili ya ukuaji wa lile shina, pia tunahitaji nitrogen kwa ajili ya kustawisha majani. Hivyo vitu vitatu vinategemeana katika ukuaji wa hili zao letu. Hatua moja huandaa kwenda hatua nyingine ya ukuaji. Hatua inayofuata ni hatua ya maua. Maua huwa yanatoka siku ya 21 na tikiti ina maua makuu mawili, ina maua majike na maua madume. Sasa ili tikiti mbegu zake ziweze kukomaa ni lazima ichavushwe. Sasa ili ziweze kuchavushwa ni lazima uwiano wa maua uwepo shambani, namaanisha maua madume na majike. Maua ya kiume yanatakiwa yawe mengi zaidi kuliko ya kike, nikiwa na maana ya kwamba hata kama ikitokea upepo kidogo, basi uchavushaji ufanyike. Pia katika kilimo cha matikiti kuna jinsi ya kuyalea, nikiwa na maana ya matumizi ya madawa pamoja na booster. Booster ni mbolea za majani ambazo zinatumika katika kustawisha majani yetu. Ili tikiti liweze kujitengenezea chakula chake vizuri, linahitaji virutubisho vya booster, ambamo tunahitaji kutengeneza ile chanikiwiti ili iweze kujitengenezea chakula chake vizuri. Pia katika upande wa sumu za wadudu na fungus, wadudu ambao wanaathiri matikiti huwa wanahitajika wadhibitiwe mapema. Pia kwenye upande wa fungus, fungus nayo pia inahitaji umakini sana. Kwa mkulima ambaye ndo kwanza anaanza kujifunza, napenda kumshauri aanze na kidogo ili apate kikubwa. Nikiwa na maana ya kwanza, wakati anahitaji kuzalisha tikiti, Kwa mtu anayeanza tunamshauri aanze na eneo la robo eka, ambapo katika eneo la robo eka huwa lina idadi ya mashimo 392, ambapo tunamshauri mkulima katika hayo mashimo 392, basi katika kila shimo moja apande miche miwili kwa kila shimo. Katika kila mche mmoja pia tunashauri kila mche uzalishe angalau tikiti moja au mawili ili yaweze kuwa makubwa kama haya yanavyoonekana. Tikiti ina tabia moja, ina uwezo wa kuzaa watoto wengi, lakini sasa kadri watoto wanavyoongezeka basi ndivyo wanavyozidi kupungua ukubwa. Hii ni kutokana na kwamba tikiti wale watoto wanapokuwa wengi huwa wanagombania kile chakula ambacho unakuwa umekilisha pale, kwa hiyo inapelekea yale matunda kuwa madogo. Kwa hiyo basi tunamshauri mkulima angalau azalishe tikiti mbili au moja kwa kila mche. Pale atakapozalisha tikiti mbili kwa kila mche, basi katika eneo lake la robo heka wakati wa kuvuna atajikuta anapata matunda 1568. Katika hayo matunda 1568 yenye kiwango kama yanavyoonekana hapa, mkulima basi hawezi kuteseka kwenye soko lake.
Naitwa Mwalimu Rosi Marijani, na tunavyoendelea kuwafundisha wanafunzi wetu hawa kwenye kusindika matikiti, tunatafuta wale watu ambao wanatengeneza juisi za matikiti, ili ambapo yanapovunwa kwa wingi, mengine yanachukuliwa kwenda kuuzwa kwa ajili ya watu wanaotengeneza juisi.